Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Maana yake sasa, ama leo nimeona.
Akaufanya mlima nene kuvurugika. Wa kharra Musa saika, na akapinduka Musa upande wa pili kuuzimia. Falamma afaqa, alipozindukana akakubali kwamba aliloliomba kwamba ni kubwa, haliwezekani. Qala, akasema Nabii Musa, subhanaka, nakutakasa Mola wangu, tubitu ilaika, mimi nimerejea kwako, nimetaka jambo ambalo halifai kutakwa hapa duniani. Basi Nabii Musa alipoomba dua akakataliwa, haikuja dua, na ilhali Mwenyezi Mungu hamkatalii mtume wake akiomba dua. Ilibidi Nabii Musa aulize, Mola wangu, tumekuomba na maji mpaka sasa hivi hakuteremka, na hii si kawaida ya mitume akiomba dua. Mwenyezi Mungu akamwambia, kati yenu kuna abdan asiyan li, mja anayeniasi mimi mpaka sasa hivi. Mmekuja hapa na miongoni mwenu kuna mtu mchafu ana madhambi mpaka dakika hii bado. Nabii Musa akawaambia kaumu yake kwamba jamani, miongoni mwetu kuna mtu mmoja mchafu, mimi sikutajiwa na Mola wangu ni nani, nataka ajivolontia mwenyewe mtu atoke kwenye grupu hii. Jamani, tunahiliki, kuna viumbe hawana makosa, hawahusiki na madhambi yetu. Tuna mifugo, tunafuga ng'ombe, ngamia, kondoo, kuku. Tazameni wanavyoteseka wote hawa kwa sababu ya madhambi ya binadamu. Hebu na atoke jamani mtu miongoni mwetu, atubakishe sisi tupate kumwomba Mwenyezi Mungu. Jamani, na atoke mtu. Patokeka hapo kadamnasi iwe namshuhudia mtu, du, twana hilo ndo kabisi letu lile, ndo lilojaa madhambi lile, hapatokeki hapo. Huyo mwenye madhambi, hapo ndipo pahala alipomuelekea Mola wake sasa kikweli kweli, kwa siri, kimya kimya, kimoyo moyo. Kama kuna kitu chatikisika, labda midomo yake miwili na ulimi, na haoni mtu yoyote isipokuwa anajisikia mwenyewe tu. Hakutoka mtu. Nabii Musa ikamjia shauku kwamba nasali tena. Aliposali tena mara hii, hata hajamaliza hiyo sala yenyewe, hata hajamaliza dua yenyewe, tayari mvua hiyo inakuja papo kwa papo. Nabii Musa ni mdadisi sana kwa Mola wake, alikuwa ni mtu mkaidi sana, kila kitu anataka akijue hakika yake. Ya Rabbi, nilipotoa tangazo kwamba yule mtu atoke miongoni mwetu hakutoka, na nikaswali nikaomba na mvua imenyesha, sasa kimejiri nini? Kwani hata mvua ikanyesha, yule mtu hakutoka miongoni mwetu. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, laqad taba taubatan baini wa bainahu, huyo mja ametubu toba baina yangu mimi na yeye, tunafahamiana, kisha rejea kwangu, na kwa hivyo nimemkubalia, na ndiyo maana nikateremsha mvua hiyo. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, kuna mtu anatubia unamkubalia papo hapo, sasa hivi katubia, sasa hivi unamkubalia sasa hivi. Nani huyo mwenye kurba na Mola wake? Ya Rabbi, mjulishe, napenda kumfahamu mtu huyo. Akamwambia Musa, satartuhu wa huwa asin, nilimsitiri akiwa yeye ni mchafu ananiasi mimi. Fakaifa ufadhihuhu, vipi nitamfedhehi leo? Waqad taba ilayya, hali ya kuwa kishatubia toba kwangu mimi. Sikwambii, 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 nachie mwenyewe na mja wangu mwenyewe. Nimemsitiri alipokuwa asi, nunda, ananikufuru, ananiudhi, ananishirikisha, na nimemfichia mambo yake, hakuna alomjua hata mmoja. Sikwambii leo tena katubia, karejea kwangu, simfedhehi kabisa, nachie mwenyewe siri hiyo. Nabii Musa anawaambia watu wote, turudi nyumbani, dua imeombwa na namle, turejeeni. Naam, mambo ya maji, mambo ya arzaki yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu peke yake. Viumbe wakilikubali hili au wakilikataa, arzaki ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu muumba. Hakuna yoyote mwenye ujabari na uhodari na ilmu na mipango mbinu ya kuweza kuvumbua na kucreate mipango kwamba riziki iongezeke, riziki iwe nyingi, watu waenee. Hakuna, atake Mwenyezi Mungu mwenyewe tu. Inna Allaha Huwa razzaqu, Mwenyezi Mungu ndiye yeye pekee mwenye kuruzuku, na katika fani hiyo dhul quwwa, ni mwenye nguvu, na nguvu si za mchezo, si za kitoto, si za kibinadamu, si za kimalaika. Almatin, mwenye nguvu madhubuti, anaweza kumruzuku hata kiumbe haoni, hana macho ya kuendea kwenye riziki yake, basi anampeleka mpaka kwenye riziki yake. Si unamwona jongoo bwana, hata anajua anakwenda wapi, lakini utamkuta keshakaa kwenye dodo analiharibu unavyoona wewe, kumbe mwenzako anaruzukiwa pale, wewe unalaani. Ah, watu wabaya sana we, hakuna embe hata moja leo isipokuwa yote mabokwa. Mnasema mabokwa kale jongoo, lakini utafanyaje na yeye ni kiumbe aruzukiwa, kaongozwa hivyo, kenda huko keshawahi, anamruzuku mpaka kiumbe aitwaye jeta baharini, hendi popote, kakitaka hapo hapo, lakini vinampitia mbele yake hapo, anakamata hapo hapo, anakula hapo hapo. Yeye hapo alipo hata miguu ya kuendea hana, yupo tu, lakini riziki zimekadiriwa zampitia hapo hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anahoji haya mambo kwenye Qur'ani, anatuambia kuhusu hii mvua inayoombwa, anasema afara'aitumul maa, je, viumbe vyangu mmenisahau muda mrefu, mnanikanusha kwa kila aina ya ukanushaji. Mimi nakuulizeni, hamyaoni haya maji alladhi, ambayo tashrabuna, nyinyi mnakunywa na hamwezi kuupitisha uhai bila ya maji hayo kuwepo. Afara'aitumul maa, je, hamkuyaona maji alladhi tashrabuna, ambayo nyinyi mnakunywa? Nakuulizeni hivi, a antum, hivi nyinyi wenyewe binadamu, anzaltumuhu, ndiyo mloyateremsha maji hayo, minal muzni, katika mawingu yakamuayo maji ya mvua. Nyinyi mlikwenda mkateremsha pale, mkafungua swichi, mkafungua gurudumu, mkafungua milango, kuna pahala mkabonyeza button, maji yakateremka. A antum anzaltumuhu, hebu niambieni kweli kweli, uungu upo au haupo? Mmejiumba au mmeumbwa? Mnajiendesha, mnaendeshwa? A antum, hivi nyinyi wenyewe, anzaltumuhu, ndo mloteremsha maji hayo, minal muzni, kutoka kwenye mawingu. Am nahnu almunziluna, au sisi ndiyo wateremshaji? Ikiwa mtajibu suala au mtakaa kimya bado kwa kibri mlicho nacho, kwa jeuri mlionayo, maana wengine ni makomunisti hawajibu chochote hapo. Watapuzi gani hayo? Maneno gani hayo? Hii mvua bwana yategemea miti, panda miti, ukikata mti panda mti. Hii mvua bwana kwa ajili ya miti bwana. Hapana, hizo ni baadhi ya asbabi. Amekufuru Mola wake yule anaotegemea kwamba mvua ina sababu ya nyota, sababu ya miti. Mvua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mteremshaji. Yale mambo ya asbabu hatuyakatai. Kama riziki huwezi kuipata, imekadiriwa sababu ufanye, sheti utoke uende ufanye kitu kadha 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 kadha, japo kwa tungule upange bili tatu, Mwenyezi Mungu atakupa riziki. Ndivyo ilivyowekwa. Kwa hivyo yale mambo ya miti ni kweli sababu, lakini pale sio muntaha, sio kikomo. Kuna Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwaweza mkapanda miti mpaka ikawa nyumba ya kukaa? Hapana, miti mitupu mpaka ukifunga mlango wa nyuma pana miti hakadha, mpaka mlango wako wa nyuma ukifungua bustani yako imejaa miti, na bado machafu yakienea, Mwenyezi Mungu ataizuia mvua, bado asipeleke mvua kabisa. Na imewekwa jambo la kiziwizi kikubwa cha neema hii ya mvua ni watu kuzuia zaka za mali zao. Wama manau zakata amwalihim illa muniu nabata, watu hawatazuia zaka ya mali zao isipokuwa watazuiliwa mimea, watapigwa na ukame. Kwa maana hiyo muniu nabata wa ukhidhu bisinina, na watakamatwa kwa miaka ya njaa. Miaka inakwenda inakwenda, njaa tupu. Kila mmoja ukimwona macho mekundu, hakuna imani. Ikipangwa foleni atampiga kisugudi mjomba wake hapo katika foleni, atasema jiwe langu, mkoba wangu, atampiga kisugudi kwa sababu ya njaa. Njaa inamwondolea mtu imani, mpaka mjomba wake mtu atumjali. Afara'aytumul maa alladhi tashrabun, je, Hamkuyaona yale maji ambayo mnakunywa viumbe? Hebu nambieni, a antum, hivi nyinyi wenyewe, anzaltumuhu, ndiyo mloyateremsha, minal muzni, kutoka mawinguni, am nahnu lmunzilun, au sisi ndo wateremshaji? Lau nashau, basi tungetaka sisi, jaalnahu ujaja, tungeyafanya maji kuwa ni chumvi, bahari, dunia nzima bahari tupu, tena chumvi yenyewe ujaja, yenye kukereketa kwenye koo, uthubutu gilasi moja kuipiga yote, ile gao moja tufunda ukilimeza watakutapika pale pale, pumzi zimekubana pale pale. Ndo maji ya chumvi yalivyo. Waulizeni wanakoga pwani, watakwambieni funda moja tu likiingia basi pumzi zinapaa pale pale, wajihisi kama unazama pale pale, funda moja tu. Lau nashau, lau tungetaka, jaalnahu ujaja, tungeyafanya maji hayo kuwa ni ya chumvi. Falaula tashkurun, kwa nini basi hamtaki kunishukuru kwa neema yangu hii moja tu peke yake, maji, maji. Na sote leo alhamdulillah, tungekuwa tunazungumza mambo haya hatujapata dhiki ya maji, tungeweza kufanya mchezo tukadharau na tungesema kwamba kwa kitu gani kikubwa kilichosemwa. Lakini leo kila mmoja wetu ameonja joto ya jiwe katika tabu ya maji. Kila mmoja wetu anajua leo shida ya maji nini. Leo wako watu wanaokwenda masafa marefu kwa miguu na kubeba shehena ya maji, wakifika taabani nyumbani. Hakadha. Basi haya mambo ya arzaki na mambo ya mvua yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na viumbe wanapomkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atayazuia neema hii, atayazuia maji haya. Qul araaitum, Muhammad waulize viumbe mnaonaje? In asbaha maukum, wakati yameamka asubuhi maji yenu, ghauran, yamedidimia kwenye ardhi, hayapo. Hakuna kisima hata kimoja chenye maji, hakuna mto mwanyanya wala mtoni wala popote pale. Mnatambaa kisiwani mote, hakuna maji popote pale. Hakuna mwenye mashine wala mwenye pampu. Watoto wameduaa, wakenda kwenye visima vyote kavu, kwenye mito kumekauka. Hapo nambieni, nambieni, araaitum in asbaha maukum ghauran faman yatikum, hebu nani atakayekuleteni tena mara ya pili, bimain ma'in, kwa haya maji yaliyo mazuri matamu mno, haya kereketi, haya udhi, huna haja hata ya kuyachemsha sana, utachemsha kwa hofu ya maradhi tu, lakini yenyewe safi, yako safi yenyewe. Na katika watu waliokirimiwa neema ya maji mazuri mno duniani ni watu wa visiwa vyetu hivi. Visiwani humo watu wamekirimiwa neema kubwa sana ya maji. Maji katika baadhi ya mahala rangi yake ukiiona utasema nimesamehe, nitaponea soda, nitaponea nini, nitanunua maji ya drops yale, lakini kwa hayo mtaniswame. Ile rangi yake inatisha, maana kila kitu kimo mle. Watakwambia kwamba la, tutakuchemshia, rangi yake imekaa hivyo, hata mkichemshia mara 10 sinywi. Lakini watu walioneemeka kwa maji mazuri bwana, sisi bwana, ilielekea sisi ndio kumtii Mwenyezi Mungu sana sisi. Hiyo aya moja. Nyingine yenye kuonyesha viumbe vya Mwenyezi Mungu, tusabbihu lahu samawatu sab'u. Usije ukasema mambo gani haya? Ati Nabii Suleimani, watu na kitako pamoja wanazungumza, Mtume Suleimani kenda njiani kamkuta namla, namla asema maneno, ati namla kasema maneno kaomba Mwenyezi Mungu ndio mvua imeteremka kwa dua yake. Maneno gani haya? Mwenyezi Mungu anasema sio namli peke yake, tusabbihu lahu samawatu sab'u, zinamtakasa yeye Mwenyezi Mungu mbingu saba, wal ardhu, na ardhi pia, waman fihinna, na kila kilichomo katika maeneo ya mbingu saba na ardhi. Wa in min shay'in, na hakuna jambo lolote au kiumbe chochote, illa, isipokuwa, yusabbihu bihamdihi, kinamtakasa Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Walakin, lakini nyie binadamu, la tafqahuna tasbihahum, hamzielewi tasbihi zao viumbe. Wewe waona tu bustanini kwako mtu nakupa mazao, huelewi kwamba kusabihi kwake ni huko. Unamsikia jogoo wako tu anapiga makelele alfajiri, na huenda ukaona anakukera, anakughasi, kumbe mwenzako anaadhini, kumbe mwenzako saa zake zikifika lazima alete tasbihi kwa Mwenyezi Mungu.
Innahu kana haliman ghafura, kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu amekuwa ni mpole tena msamehevu kwa madhambi wanaomfanyia viumbe wake, na bado ikawa neema hapunguzi Mwenyezi Mungu kwa viumbe, kama ilivyoelezwa hayo katika sura Al-Israi aya nambari 44, na ile ya mwanzo tuliyoisoma ilikuwa ni sura Al-Waqi'a kuanzia aya nambari 68 mpaka nambari 70. Baada ya utangulizi huu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa nabiyana Muhammadan Rasulullah, yunadi ala al-umma. Mtume wa Mwenyezi Mungu anautangazia umma mzima wa Kiislamu popote ulipo, si wakati wake tu, wala si katika maeneo na Maka na Madina. Yunadi ala al-umma, anautangazia umma wa Kiislamu. Idha ghafalat, pale ulipoghafilika umma, wabtalat, na ukaroa kwa anasa za dunia, ukawa uko chepe chepe, maana kuroa ndo kuroa. Zikisha kuenea neema mpaka ukaroa barabara, basi Mwenyezi Mungu unamsahau, hata adhana ziadhiniwe utazijali wewe, kwa sababu neema ya Mwenyezi Mungu sharoana nayo. Fayakul, basi Mtume anasema dau mardakum bisadaqati, yafanyieni dawa maradhi yenu kwa kutoa sadaka sana, au wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Kila anayeumwa dawa kubwa, mbali ya sababu hizi mnazoziona hizi za madawa, Mwenyezi Mungu anaweza kuzipa amri dawa zile zisifanye kazi yoyote. Lakini siri ya afya, siri ya kupona mtu gonjwa lilo nalo, Mtume anautangazia umma, anasema dau mardakum, wafanyeni dawa wagonjwa wenu na nyinyi wenyewe maradhi yenu, bisadaka, kwa kutoa sadaka sana. Utashangaa gonjwa pengine lishaambiwa hospitali, kwa hili usije tena huku, hatuliwezi hili, si la hospitali tena, sasa palipobaki kafie kwenu nyumbani. Unabaki umekata tamaa, ushavunjika moyo, kumbe ipo dawa bado hujaivumbua. Mtume anasema inna Allaha lam yadaa daan illa wadaa lahu shifaan, Mwenyezi Mungu katu katu hajaweka maradhi yoyote isipokuwa ameweka dawa yake. Huu ukimwi una dawa yake. Mwenyezi Mungu ameificha tu kwa sababu viumbe wanamkosea sana. Siku viumbe watakaporejea kwake atawaonyesha. Lam yadaa daan, hakuweka maradhi kabisa duniani, illa wadaa lahu shifaan, isipokuwa ameweka na dawa yake vile vile. Na katika asili kubwa ya kutibu mtu maradhi yake, Mtume anasema yafanyieni dawa maradhi yenu bisadaka, kwa kutoa sadaka sana. Jingine, wahassinu amwalakum, na zihifadhini mali zenu kupotea, kuibiwa, kuungua moto, kufikwa na balaa mbalimbali. Hasinu amwalakum, zihifadhini mali zenu bizakati, kwa zaka ile ya wajibu ya kila mwaka. Ukifika usighafilike na wala usiogope hisabu yoyote ile. Siri iliyopo katika kutoa zaka ni kubwa mno. Binafsi ya mali yako na hifadhi. Kuna pahala utashangaa, kila mwaka wewe ndo mwenye balaa, kila mwezi wewe ndo unavunjiwa nyumba yako, kumbe umeliacha jambo moja kubwa. Ashaitanu yaidukum lfaqra, shetani atakuahidini kwamba mtakuwa masikini mkitoa sana, na kumbe wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla, Mwenyezi Mungu anakuahidini kwamba huku kutoa huku ndo mtapata msamaha, mtapata na fadhila, kuongezekewa na riziki zenu kwa kule kutoa sana. Mawili, kuna sadaka ambayo hiyo haina wakati, hiyo wala haina kiwango, unatoa kadiri ilivyokuwa inakuwezesha wewe kutoa. Ama zaka Ina muda maalum mpaka mwaka ufike, na mna kiwango maalum. Kuna zaka ya wanyama, kuna zaka ya fedha, kuna zaka ya dhahabu, kuna zaka ya mimea. Alimradi kila namna iko namna yake, ama hiyo ina kiwango maalum. Basi hifadhi mali yako mja, Mtume wa Mungu anakutangazia bizakati, kwa kuitolea zaka ndipo utapoilinda mali yako, ndipo itapobarikiwa. La tatu katika tangazo Mtume alotolea umma, anasema kutuambia wastakbilu amwaja albalai, na yakabilini mawimbi ya mitihani duniani, bitadarrui, kwa unyenyekevu.